Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama ameliagiza Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC kufanya tathmini ya wananchi walionufaika na mikopo iliyotolewa kwenye taasisi za fedha ili kubaini wananchi wangapi walionufaika na pesa hizo. Waziri Mhagama ametoa kauli hiyo jijini Mbeya wakati akifungua maonesho ya wajasiriamali kutoka wilaya 15 za mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anatuarifu zaidi.
Lengo la kufanya tathmini hiyo ni kupata uhalisia wa wanufaika kuelekea Tanzania ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Na tathmini hii itasaidia kuondoa malalamiko kutoka wananchi dhidi ya serikali yao, hususani wenye mtizamo hasi kuwa serikali haijafanya jambo lolote kuwawezesha kiuchumi.
Kila mwaka tupige hatua mbele na tuone kabisa sera hii ya uwezeshaji wananchi kiuchumi pamoja na kazi nzuri iliyokwisha kufanywa na mifuko yetu, tunatakiwa kukimbia zaidi.
Maonesho haya ya siku 7 yanaendeshwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi likishirikiana na mifuko ya uwezeshaji, vikundi vya kiuchumi na taasisi za kifedha.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pia huwa linaratibu vikundi vya kiuchumi hapa nchini, ambapo jukumu hili linafanyika kwa ushirikiano mkubwa na mamlaka za serikali za mitaa.
Kufanyika kwa maonyesho haya ni jambo jema kwa wajasiriamali ambao wameeleza kuwa yatasaidia kupanua wigo wa biashara zao.
Tunajifunza vitu vingi sana. Hata sisi tulioshiriki tumenufaika na ushiriki huu kuja kujifunza mambo mengi na ni mazuri zaidi ambayo tutaenda kuyafanyia kazi huko tutakakoenda.
Tulikuwa tunakopa kwenye mabenki kwa riba kubwa, lakini kumbe kuna mifuko ambayo inaweza ikatusaidia sisi wananchi kwa kukopa bila ya riba au kwa riba ndogo.
Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na baraza hilo, Tanzania inavyo vikundi vya kifedha zaidi ya 200,000 vyenye wanachama milioni 4.5 vikiwa na mtaji fedha zaidi ya trilioni 1. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.